Wa pili na yeye, si unajua yeye nilimpatanga nikiwa job. Unaona? Na tulipatana kwa job. Juu yeye alikuwa anafanya kazi ya nyumba na mimi nilikuwa nimeenda kuunda tu vitu fulani hivi. Unaona? Yeye unajua yeye stories zenye alikuwa ananipatia zilikuwa zingine manzee za kuhuzunisha, unacheki. Juu yeye pia ako na mtoi na pia nilimpata na mtoi, huyo mtoi si wangu, unaona. Ati huko kwao kitambo tu kuwa na kichizi fulani hivi. Alimshikanga hivi ndiye akapata huyo mtoi, unaona. So hakupenda kwa kupenda, hakupata kwa kupenda, unaona. So hiyo kitu ilimhuzunishanga manze, huyo mtoi mpaka saa hii hasikiangi kwenda home, unaona. Juu anaonanga akienda home, unajua ule msee ni wa ile mtaa, ni wa huko kwao. Kwa hivyo lazima atakutana na ule msee na anasikia vibaya sana, unaona. Mi kuniambianga hivyo manzee, huyo mtoi sijai muona tu, mi sijai muona tu, lakini huyo dem humshikanga tu mkono hivi. Kenye napata hivi, siwezi achilia ule mtoi hivyo. Juu ule mtoi ni yatima, unaona. Alafu mtoi ako kwao, si ati ako na yeye, haishi na yeye. Ule mtoi anaishi na wazazi wake, unaona. Sasa inabidi mtoi ajitume ndo ule mtoto mwingine wake aweze kukula, unaona. Sasa hiyo ilifanya atoke ushago akuje na hii, akuje kuhustle. So mtoi anaanza kuhustle akiwa mdogo. Kwa nini? Eh? Hii mwezi wa 8 hii sasa, hii mwaka tu, hii mwaka tu kulikuwanga na chadhe. Huyu dem ni Mkamba hivi, na mi sasa unajua mi ni Msapere hivi, lakini sasa mama yake, mama huyu dem ni Mkamba, mzae ni Mkikuyu, unaona. Sasa kuna day fulani walikuwa wanapeleka mahali, sasa ilikuwa mabrother, huyo msichana, familia tu, unaona. Mi pia nilikuwa nishaalikwa, lakini sasa unapata aje hii msoto na venye mmeniharibia jina huku, sahii kazi hakuna, sahii maclient hawezi kuja. Manze sikuendanga. So ule demu alibondanga, unaona. Ikakuwa hadi nikimpigia simu zangu, yeye hachukui. Juu yeye alikuwa ashani introduce huko kwao, ashawaambia kuna msee wake anakuja. Mi hiyo day sikuwa na fare. Sikuwa na fare. Ukweli sikuwa na fare. Na yeye sasa unajua na yeye madem sasa pia nao. Sasa unamwambia huna, anaona ni kama uko nayo. Unaona? Sasa simu yake hivyo ndo tunakujanga tunaachana hivi. Unaona? Tena yeye pia amerudishwa na TikTok. Ndio mimi naambia wasee TikTok inasaidia. Sasa mi jana juzi na jana nilikuwa na view tu nini zake, video zangu hivi. Mi nikamuona kwa video yangu, kapicha kake hivi. Asasi nikamfollow hivi, nikamwambia nitumie namba yake, nikabonga na yeye. Unaona? So unajua hiyo day mimi nilimwachanga akifanya kazi ya hao. Mazee saa hii job yenye anafanya si fiti. Mazee si fiti. Unaona? Anaitwa Jambi. Jambi mazee, wewe ni fan wangu. Nakuonanga unaniangalia. Unacheki? Wewe nitafute. Alafu mi sina ngori na wewe. Na mi nishakuelezea sababu ilifanya nisiende, nisikuje huko kwenyu. Unaona? Wewe nitafute, mi najua wasee wengi huko wanaweza kupatia job. At least hiyo job hainibambi mimi. Unaona? Hivyo ndo tutasaidiana. Alafu unapata aje? Hao wote wawili wanaogopa huyu mbigi. Yenyewe Raila, ningekuomba hivi, we shuka chini, angalia hao wasichana. Unaona? Juu wewe ndio wanakutegemea. Usiwaangushe. Unacheki? Washikilie mkono. Juu mi singependa venye nimeishi kuwashikilia mkono, alafu nione mwenzenyu anaumia. Sahii mi sina uwezo. Na nyinyi sahii mko job, mi sahii job yangu iko down. So mshikiliane nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Raila, wewe nilikutumia namba uongee naye. Ule dem mwingine pia naye Esther pia na yeye nilishamchapia hiyo story. Jana amejaribu kuongea na yeye, at least akarudi chini kidogo hivi. Juu alikuwa mkali kidogo hivi. So Rael pia wewe na wewe jaribu kuongea na yeye. Ule dem asipotelee. Unaona? Na kenye unaweza taka kuona mtoto wako akifanyiwa, ndio pia wewe ushikilie ule mwingine na usione akiangamia na unaweza msaidia. Unaona? Mtu yoyote tu kama mnajua ule dem, mshikilie mkono. Unaona?